Asante sana msikilizaji wangu wa Radio Mtaani FM, dakika 11 zimekatika tangia pale saa 4 kamili. Kumbuka hii ni Amka na Radio Mtaani FM, tukiwa katika awamu ya ngapi?
Ya bakora ya mwisho, bakora.
Awamu ya mwisho ya Bakora katika kipindi hiki cha Amka na Radio Mtaani FM.
Eh.
Na leo tunatandika bakora kwa wale watu wote wasiotaka, wasiopenda kushukuru, wasioshukuru.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Yaani ukifanyiwa kitu unatakiwa wewe ushukuru, kiwe ni kidogo, kiwe ni kikubwa, wewe shukuru.
Shukuru kidogo, shukuru. Eh.
Au amefanya wakwako, asio amefanya wakwako, shukuru.
Eh. Kwako shukuru, jamii imefanyiwa.
Jamii imefanyiwa.
Usiangalie mpaka afanyiwa kwako. Hiki kipindi sio kipindi cha siasa, hiki ni kipindi cha kufanya kazi.
Mambo viongozi wafanye kazi,
Tuwape nafasi viongozi wetu wafanye kazi. Na pia vile vile mtu ana haki ya kuongea anachokitaka yeye, haongee, lakini pongezi tunazitaka kwa mtu anapofanya.
ndiyo sawa. Fanya Bwire akafanya kana kapiga picha nyumba ambayo ameishushia umeme, hali ya kuwa bado iko hali ile ya chini, akasema ile nyumba anajali mpaka mtu wa chini.
Chini ilitakiwa ushukuru, kwa sababu kuna sehemu hazijafika nyumba kama zile, umeme
Kwa nini? Ukatakiwa ushukuru, kuna umeme, lakini huyu kafikiwa, ina maana huyu anapewa nguvu ya kujenga.
ya kujenga.
Sasa wewe unayeponda huna shukurani, unastahili upewe utandikwe bakora.
Bakora bakora, na ikiwezekana tutembee na zip, afu na zip za midomo.
Tutembea na nini? Zip. Funga mtu mdomo. Hiyo ni sawa.
Tembee na zip
Yaani tukikuona wewe ushukuru, tunakutandika bakora na tunakupiga zipi ya mdomo.
tunakupiga zip kwa sababu huwezi kuongea
Wache kuongea. Kwa sababu haiwezekani Bwire anafanya mambo, anamletea, anamjali mtu wa chini, kumshushia umeme, alafu wewe unamponda.
wa chini una manake nini?
Maana nini? Kama hutaki bakora wewe nini?
Manake nini? Manake nini?
Huyu anataka bakora. Ushafahamu? Wakati hapo hapo kuna mtu anajenga nyumba kabisa, makao bora na mdumiki, alafu mnasema hatukumtuma kajenge nyumba.
Sana. I see.
Unataka nini?
I see.
Unataka nini?
I see.
Wewe unaistahili, unataka bakora wewe.
Tandika.
Na hawa wanaofanya hivi ni kwa sababu labda huyu mtu anayefanya mambo hawamtaki, sio mrengo wake.
Sio mlengo wake.
Sasa huyu amefanya, tusiwe hivyo.
Sasa tusiwe hivyo hivyo. Ujue kuna watu wanachagua mtu kwa maana hii nishikwe mkono.
Ndio kwa maana moja, nishike mimi mkono. Huyu ni mtu wangu, ananishika mimi mkono.
Sasa ubinafsi huu hatutaki, ndio nyinyi mnakosaga shukurani.
Taita Taveta,
Tunataka mchague mtu kwa mambo mawili, wewe na jamii.
mama wawili na jamii
Ikiwa jamii inaguswa, kaa pembeni, mwambie Mungu asante, nimechagua kiongozi shujaa anasaidia watu.
ndio maana yake.